Aweze kuwa mtumishi wa Mungu, lakini mifumo ilikuwa inamkataa kwa sababu viongozi wa dini walikuwa wanamuona kama mtoza ushuru, alikuwa kama mdhambi, mtu aliyekuwa hapendwi, anakataliwa na watu. Siku moja alipokuwa ameketi katika ofisi yake, alipita Yesu. Halafu Yesu akamwambia Mathayo Lawi, unifuate. Anasema mamaji anasema kauli hii ya Yesu kumwambia Mathayo Lawi kumfuata ndiyo kauli iliyobadilisha maisha ya Mathayo Lawi. Anasema kauli hii ilikuwa ni kauli ya kipekee sana. Ilikuwa ndiyo kauli ambayo ilivuta na kubadilisha maisha ya Mathayo. Pale ambapo Mathayo alijiona katika namna ya kipekee, akasema, hivi kweli mimi mtoza ushuru, mtu ninayekataliwa na watu, leo Yesu ananiita mimi nimfuate, niwe mwanafunzi wake? Inawezekana kweli? Hivi kweli inawezekana? Mimi niliyekataliwa na kila mtu, mimi ninayetengwa na tamaduni za kidini, mimi ambaye mifumo ya uongozi wa kanisa hainitaki, mimi ambaye jamii inaniona ni mdhambi nisiyefaa, hivi inakuwaje Yesu ananiita nimfuate, niwe mwanafunzi wake? Anasema kauli hii ya Yesu kumuita Mathayo Lawi, Mathayo Lawi anakubali kuiacha kazi yake, anakubali kutoka ofisini mwake, anaacha kazi yake ya utoza ushuru na anamfuata Yesu. Mathayo Lawi anaacha kazi ya utoza ushuru, anamfuata Yesu. Kauli hii ya Yesu inaleta mvuto wa pekee katika maisha yake, kuona hivi ni nani huyu, ameona nini kwangu mimi mpaka ananiita mimi nimfuate? Ameona nini kwangu mimi? Mbona sifai mimi? Mbona ninakataliwa na kila mtu? Yesu anataka nini kwangu? Mathayo Lawi anaacha kazi yake ya kutoza ushuru, anamfuata Yesu. Huu ndio mwanzo wa Mathayo Lawi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Anasema tukio hili la Mathayo Lawi kumfuata Yesu, Mathayo Lawi anaona hii haitoshi tu. Mathayo Lawi anasema, Yesu, mimi nimekufuata, lakini hapana, mimi nina watu wenzangu ambao wamekataliwa na jamii, ambao watu hawawapendi. Ninatamani uje ukae pamoja nasi, tukusikilize, useme na sisi, utuhubiri na sisi, kwa sababu sisi huwaga hatupati nafasi ya kwenda kanisani. Tukienda kanisani tunatengwa, viongozi wa dini wanatutenga, hatufai. Tunatamani na sisi uje kwetu utuhubiri. Ndicho kisa hiki cha Mathayo Lawi. Mathayo Lawi anaalika watoza ushuru wengine na watu wengine ambao wamekataliwa na jamii, anawaita, anaandaa karamu. Anapoandaa karamu, mgeni rasmi anakuwa ni Yesu. Wanamwalika Yesu awe mgeni rasmi awahubiri. Anaandaa karamu hii, anawaita, wanamwalika Yesu aje awahubiri. Karamu ya watoza ushuru tu, wale watu waliokataliwa na jamii, wanamwalika Yesu awe mgeni rasmi katika hafla hiyo. Na Yesu anakwenda pale, anakaa nao, anakula nao, anawahubiri. Mafarisayo wanaenda pale wanaona ile hafla, wanamshitaki Yesu, wanasema, wanawaita wanafunzi wake, wanawaambia, mwangalieni Yesu anakula pamoja na watoza ushuru, anakula pamoja na makahaba wa dhambi. Hivi kweli wewe ni mtu wa Mungu kweli? Huyo ni mtu wa Mungu kweli? Na ndipo katika fungu letu kuu la Luka sura ya 5 na mstari wa 31, Yesu anawajibu Hawa Mafarisayo anawaambiaje katika fungu la 31? Anasema Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu isipokuwa walio wagonjwa. Kwa nini? Katika fungu la 32 anasema sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu anawaambia, yaani yeye kukaa na hawa watoza ushuru, hawa makahaba, ndilo lilikuwa lengo lake la kutoka mbinguni na kuja duniani. Anawaambia kwamba hiki ndicho kilichonileta duniani, huu ndio utume wangu. Na mwito mmoja tu huu wa Yesu kumfuata huyu Mathayo Lawi, kumuita pale kutoka katika ofisi yake ile ya kutoza ushuru, ndio ulikuwa mwito wa kwanza na wa mwisho kubadilisha maisha ya Mathayo Lawi. Na ninawaambia wakati najifunza hiki na mimi nikagundua kweli mpya kabisa, kweli sikuijua kabisa. Kumbe huyu Mathayo Lawi ambaye alikuwa ni mtoza ushuru ndiye aliyekuwa mwinjilisti ambaye katika Agano la Kale linapoanza kitabu cha Mathayo, kumbe ndo huyu ambaye ni mtoza ushuru ambaye alikuwa amekataliwa, ambaye alikuwa hafai, ambaye alikuwa ni mtu wa hovyo, aliyekuwa anakataliwa na watu viongozi wa dini. Huyu mtoza ushuru baada ya kuitwa na Yesu, baada ya kile ile ya kukaa na Yesu katika ile hafla, huyu Mathayo Lawi anawaita hawa watu watoza ushuru wengine, na anasema katika hafla ile ya Yesu na watoza ushuru, Mama White anasema katika hii sura, anasema kwamba miongoni mwa watu wengi ambao walibatizwa baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, ni miongoni mwa wale watoza ushuru ambao walikuwa na Yesu katika ile hafla ambao walialikwa na Mathayo Lawi mtoza ushuru mwenzao. Na huyu Mathayo, huyu Lawi, huyu mtoza ushuru, kumbe ndiye aliyekuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, wainjilisti walioandika kitabu cha Mathayo. Yaani huyu mtoza ushuru ndiye aliyeandika hichi kitabu cha Mathayo, hichi ambacho tunakisoma hapa, ndiye ambaye baadaye anaongoka na kuandika kitabu hiki cha Mathayo ambacho tunakisoma mimi na wewe tangu zama zile mpaka Yesu atakaporudi. Huyu mtoza ushuru, huyu mtu ambaye alikataliwa na tamaduni za kidini na waandishi na Mafarisayo, ambao jamii walimuona kwamba ni mtu asiyefaa, lakini Yesu anapomuita na Mathayo huyu anakubali kuacha kazi yake na kumfuata Yesu. Yesu anambadilisha. Yesu anamfanya Mathayo Lawi kuwa mwinjilisti wa kuwaleta wengine waliokataliwa na kuwa wanafunzi wa Yesu na kuwa watu ambao mwisho wa siku wanakuja kuongoka na kuwa wainjilisti wakubwa tu. Wako wainjilisti wengi ambao walikuwa watoza ushuru ambao waliletwa na huyu mtu aliyekataliwa na watu. Somo la leo linasema Yesu anakuita. Mama White anapoandika kwa kumalizia huduma hii anasema Yesu mwito alioitwa Mathayo Lawi na akakubali kuacha kazi yake ya utoza ushuru na kuwa mwanafunzi wa Yesu, ndiyo mwito ambao Yesu aliwaita Petro na Yohana katika umasikini wao. Huyu Mathayo anaitwa katika utajiri, katika wingi wa fedha, katika cheo kikubwa, akiwa ni mtu mkubwa, mkusanya fedha. Lakini kitu gani kinachobadilisha maisha yake? Ni ukubali wake wa kuitika wito Yesu aliyomuita. Yesu alipomuita tu Mathayo Lawi na alipokubali kuitika wito Yesu aliyomuita, huu ndio wito ulio